Jambo mtazamaji wa Tabibu TV popote pale ulipo, nikukaribishe katika taarifa hii ya habari ambapo ni mkusanyiko wa habari za afya nyinginezo kitaifa na kimataifa, habari za biashara na uchumi, vile vile habari za michezo na burudani. Mimi ni Halima Kiure, ungana nami katika kukuletea mkusanyiko huu wa taarifa hii ya habari. Lakini kabla ya kwanza, tuangazie kwanza muhtasari wake. Katika habari za afya, watumishi 200 wapatiwa mafunzo ya utoaji wa dawa za usingizi katika vituo vya afya. Na katika habari nyinginezo, serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imesema kuwa inaboresha vivutio katika mikoa ya Kusini. Na katika habari za kimataifa, Rais Putin asema hataruhusu Marekani ijifanye polisi wa dunia. Na katika habari za michezo na burudani, Waziri Mwakyembe aipongeza klabu ya Simba kuingia fainali kwenye michuano ya SportPesa. Na mtazamaji, karibu katika kuianza taarifa ya habari. Tunaanza na habari za afya ambapo tunaambiwa kuwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imetoa mafunzo kwa watumishi 200, mafunzo ya utoaji wa dawa za usingizi katika vituo vya afya vya upasuaji vya dharura vya wajawazito. Taarifa zaidi tuungane naye Salma Saif.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI inatekeleza mkakati wa kuhakikisha kwamba huduma za afya kwa kina mama wajawazito zinakuwa na uhakika na salama kwa kuandaa rasilimali watu, miundombinu ya majengo na vifaa vitakavyowezesha kutoa huduma hizi, ikiwemo huduma za upasuaji wa dharura kwa akina mama wajawazito wakati wa kujifungua. Mkakati huu una lengo la kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kutoka 556 kwa kila vizazi hai 100,000 hadi kufikia 290 mwaka 2020. Salma Saif, Tabibu Habari.
Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa habari za afya. Tupate pumziko mafupi, tukirejea na wasaa kutazama habari nyinginezo. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Tabibu Habari, na sasa na wasaa kutazama habari nyinginezo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo amefanya ziara katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Ilala kukagua vifaa vinavyotumiwa na jeshi hilo kwenye shughuli zao za uokoaji. Taarifa zaidi tuungane naye Grace Kuni ana undani wa taarifa hiyo.
Waziri Mkuu ametembelea jeshi hilo kufahamu mikakati inayoendelea ikiwa ni pamoja na kukagua kitengo kipya cha maafa ambacho kitahusika na masuala yote maafa yanayoendelea nchini. Hata hivyo, Waziri Mkuu amelitaka jeshi hilo kuwa tayari wakati wowote linapotokea tatizo na kwamba wawahi eneo linapotokea ajali kwa wakati ili kuweza kufanya uokoaji mapema.
Nafundisha vijana kwenye mashule namna ya kutumia vifaa vya zimamoto. Jambo hili nalo ni muhimu sana. Nataka kila mmoja awe na knowledge ya kuzima moto, ili janga linapotokea, wewe ukiwa nyumbani kwako, yeye mwenyewe aanze kujisaidia, nyie mkiwa mnakuja, jamii iweze kusaidia, nyie mkiwa mnakuja. Mara nyingi tumekuwa tunalaumiwa, ukiwapigia simu wanakuja hapa baada ya dakika 20, wanajua kabisa distance kutoka nyumbani kwako mpaka zimamoto ilipo lazima uchukue nusu saa, na kwa muda kama huo unakuta nyumba yote imekwisha. Lakini jamii wakiwa na utaalamu, wanauelewa wa kutoa huduma ya kwanza, na hizi fire extinguisher zipo, wanaweza wakazima. Nzuri. Niliona kwenye mtandao, si nchi gani ile, wanatembea na gari yao imepata moto, wamepaki pembeni, barabara ni ya lami, wanahangaika tafuta mchanga upatikane, hawana fire extinguisher, mpaka lori moja la mafuta lilipopita wakashuka kuja kuwazimia gari yao. Kwa hiyo lazima pia tuhamasishe kwenye magari, kwa maana ya vyombo vya usafiri, kwenye mabasi, lazima tuwe na zile fire extinguisher. Wakati sisi tumejiandaa kwenye ngazi ya halmashauri, manispaa zetu, majiji yote, na hasa hapa jiji kama Dar es Salaam ambalo ni la kibiashara, tunatarajia ambako tuna viwanda vingi vina milipuko, kwa na sisi lazima tujipange vizuri. Nimeona
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amemsimamisha kazi mkurugenzi wa idara ya sheria na usajili wa jumuiya za kidini na vyama vya kijamii Merlin Komba Kupisha uchunguzi wa barua iliyoandikwa kwa maaskofu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Tupate taarifa zaidi.
Wa habari, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amesema amemsimamisha kazi Bi Malin Komba ambaye ni msimamizi wa kanisa la KKKT mpaka pale uchunguzi utakapokamilika, na yeyote atakayetumia nafasi hiyo kutaka kuharibu amani ya nchi atachukuliwa hatua za kisheria.
Waombe viongozi wetu wa kiroho wasifadhaishwe na hizo nyaraka zilizozungushwa zilizojitokeza zikazunguka zunguka. Ni nyaraka batili, ni nyaraka ambazo nimeziona tu, nadhani kuna wengine wametengeneza kwa madhumuni wanayoyajua wao wenyewe. Mimi kama waziri niwaambie kwamba hiyo sio waraka wenye baraka za wizara, sio waraka wenye baraka za serikali, sio waraka wenye baraka za waziri. Ni nyaraka ambazo na mimi nimezionaona hivyo hivyo, na tunafanyia uchambuzi wa ndani kujua nani kaandika kama hizo zingine.
Aidha, Mheshimiwa Nchemba ametoa rai kwa viongozi wa makanisa wafanye kazi kama kawaida na uchunguzi utafanyika ili kumbaini aliyesambaza waraka huo.
Fanya hivyo kwa sababu nchi yetu ni nchi inayoendeshwa kwa mujibu wa katiba, na katiba yetu imetoa uhuru wa kuabudu, uhuru wa kutoa maoni, lakini tunafanya hivyo pia kwa ajili ya kuilinda amani yetu na umoja wetu wa kitaifa. Kwa hiyo nitoe rai kwa viongozi wetu wa kiroho waendelee na kazi zao kama kawaida, na wasifadhaishwe na nyaraka ambazo zimetengenezwa kwa sababu zinazojulikana kwa mtengenezaji.
Mradi wa DMDP unatarajiwa kukamilisha ujenzi wa soko la kisasa, stendi ya basi, barabara 14 za kiwango cha lami na daraja mwaka 2019, ambapo ujenzi huo unasimamiwa na mkandarasi CRJE. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na diwani wa kata ya Kijichi wa wilaya ya Temeke ndugu Elias Kasim Tarawanje, ambaye amesema kuwa mradi wa DMDP utajishughulisha na ujenzi wa vituo hivyo.
Mradi huu ni ujenzi wa vitu vifuatavyo: ujenzi wa soko la kisasa. Kama unavyojua ndani ya kata Kijichi tulikuwa hatuna soko kubwa la kisasa. Stendi ya basi ambayo pia tulikuwa tuna changamoto ya mabasi ambayo ya watu kutoka Kijichi kwenda sehemu mbalimbali kama vile kutoka Kijichi kwenda Kawe, kutoka Kijichi kwenda Buguruni. Kuna ujenzi wa barabara 14 zenye jumla ya kilomita 16. Barabara hizi ni kwa kiwango cha lami kabisa. Kwa hiyo tumepata bahati sana ndani ya mradi huu wa DMDP tuna takriban ya bilioni 42 ambazo zimeelekezwa na mkandarasi tayari iko site. Mkandarasi anaitwa CRJE. CRJE hao wa China ambao ndo wanatekeleza miradi hii yote, ujenzi wa hizo barabara na ujenzi wa daraja ambalo linatenganisha kata ya Kijichi pamoja na kata ya Tuangoma. Pale kuna daraja kubwa sana ambalo limejengwa takriban bilioni 6.2 ambazo zinatengeneza daraja lile kwa ajili ya kutenganisha Kijichi na Tuangoma, na watu wao wanapata njia rahisi ya kwenda Kigamboni na sehemu.
Diwani Mtarawanje amesema kuwa ujenzi wa miundombinu hiyo ilianza rasmi mwaka 2017 na hivyo inatarajiwa kukamilika mwaka 2019.
Huu mradi ulikuwa tayari umeandaliwa tangu mwaka 2015, lakini mwaka 2016 wameanza, 2017 ujenzi ndio umeanza rasmi. Kwa hiyo unatarajiwa ndani ya mwaka mmoja na nusu makubaliano ambao wamekubaliana na manispaa ufike tamati. Kwa hiyo mwakani ifikapo mwezi wa kwanza tunatarajia kukabidhiwa huu mradi wote kabisa ambao umetimia kwa kiwango cha 100%.
Na kufikia hapo, mtazamaji, ndo tamati ya habari nyinginezo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea na saa kutazama habari za biashara na uchumi. Tafadhali endelea kuwa nasi.